Moja katika mambo ambayo yanampa mtu wepesi wa kufanikiwa ni kuwa na ari na tamaa ya mafanikio. Kuwa na ari na kuwa na tamaa ni mwangaza wa kufanikiwa. Fikiria kufika mbali ambapo akili yako inataka, na hapo paweke kuwa ndiyo malengo yako sasa. Hakika mabawa ya ari na tamaa ya kufanikiwa yatakuchukua, ya kubebe, ya kupeleke kwenye kilele cha mafanikio. Muda itakapokuwa azimio la roho ni la hali ya juu, hakika mwili hauna unachomiliki isipokuwa ni kutimiza mahitaji ya roho tu. Wanaofanikiwa wote wanaanza kuwa na ari na tamaa ya mafanikio, kisha baada ya hapo ndio wanafanikiwa. Wakati unapotaka kupanga malengo yako ya mafanikio, usiogope kuwa na tamaa na ari ya kufika kwenye ngazi za juu za mafanikio, kwa kuwa ni kawaida ya maisha kumpatia kila mmoja kile anachoitakidi kuwa atakipata. Baadhi wanaogopa kuelekea kwenye mafanikio ya hali ya juu, wakidhania kuwa jambo hilo litawapa tabu, kwa kisingizio cha kuwa tamaa kubwa itamgharimu na kumlazimisha kufanya mambo mengi, wakati ambapo ukweli na uhalisia sio huo. Mfanyabiashara anapata tabu kidogo kuliko wanavyopata tabu wale wabebaji wanaobeba zile bidhaa zake. Mwenye kiwanda chake vumilia mashaka kidogo tu kuliko wanavyovumilia mashaka wale wafanyakazi wake wanaofanya kazi ndani ya kiwanda kile. Hata maraisi wanapitia mazito machache kuliko mazito wanayopitia wananchi. Hakika maisha yanahitajia bidii ya hali ya juu, na hakuna tofauti ya kuwa hilo unalolitafuta kwa bidii liko katika nafasi za juu au ni jambo ambalo liko kwenye nafasi za chini. Wewe huna budi kufanya kwa bidii ili ufanikiwe. Sawa sawa, unachokitaka kipo kwenye hadhi ya juu au kipo kwenye hadhi ya kawaida. Ni lazima ufanye kazi ili ufanikiwe. Siku moja mtu mmoja alienda kwa rafiki yake akamwambia kwamba yeye ametunga vitabu na ana nia ya kuvichapisha vitabu vile. Rafiki yake akamwambia, kwa nini usianzishe kituo kwa ajili ya kusambaza vitabu? Akasema, kwa nilivyo mimi, kwa hakika kuvichapa hivi vitabu vitano nilivyoviandika ni jambo gumu sana kwangu. Ni vipi nitaweza kuanzisha kituo? Rafiki yake akamwambia hivi, kwanza weka nia ya kuvichapisha hivi vitabu sasa hivi. Akasema sawa, nakubali, lakini jambo hili liko tofauti sana na jambo hilo la kuanzisha kituo cha kusambaza vitabu. Rafiki yake akamwambia, mimi siitakidi hivyo, kwa sababu anaipata tabu kuandika vitabu vitano, lau ataweka azima yake ya kuanzisha kituo cha kusambaza vitabu, hakika jambo hilo halijakuwa tofauti na lile la taabu ya kuandika vitabu vitano. Kuanzia hapo, yule bwana akaweka nia kutoka moyoni ya kuanzisha kituo cha kusambaza vitabu, na baada ya miezi minne mbeleni akamzawadia rafiki yake zawadi ya vitabu vingi sana, na katika zawadi hii ya vitabu vilikuwepo vile vitabu vitano ambavyo aliviandika na akavichapisha kwa pamoja, na kituo chake kikawa kipo tayari na akawa ameshaanza kuona na kupata mafanikio. Hivyo ndivyo ambavyo yoyote mwenye kukuza wigo wa tamaa na ari ya kufanikiwa anaweza kutekeleza mambo makubwa zaidi na bila kutafuta juhudi kubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuhofia Kwa kuwa na tamaa na ari ya kupata mafanikio ya juu zaidi kwa kitu ambacho unaweza kukipata, kwa nini uhofie? Katika nafasi yoyote ile tunayofanya, hasa tukitazama kwa jicho la mazingatio, mwanadamu kila ambavyo itakuwa kubwa azima yake, ndivyo ambavyo itakuwa rahisi utekelezaji wake wa jambo lile kuliko vile ambavyo anavyofikiria. Kitendo cha kuwa na tamaa ya mafanikio ya hali ya juu kinampeleka mwanadamu katika mafanikio na katika hadhi ya hali ya juu pia, na kinamzuia kitendo hicho asianguke kwenye jangwa la kufeli. Na kama inavyosemekana kuwa ambaye azimio lake ni kubwa na ufuatiliaji wake wa mambo pia unakuwa ni mkubwa, na mafanikio yake katika jambo hilo unakuwa ni mwepesi zaidi bila kutumia nguvu nyingi za ziada. Alisema msemaji kuwa mambo matatu yanamzuia mtu asifikie ngazi ya juu ya mafanikio. Mambo matatu yanamzuia mtu asifikie ngazi ya juu ya mafanikio: kuwa na maazimio madogo, uchache wa maono na udhaifu wa rai. Na kwa hakika mwenye kuwa dogo azimio lake ameharibu ubora wake, kwa sababu mwenye kuifanya nafsi yake ni mdudu juu ya ardhi hana haki ya kumlaumu atakayemkanyaga kwa miguu yake, na mwenye kuiweka nafsi yake juu basi anafupisha miguu yake kufikia mawinguni, kama walivyosema wasemaji. Uwezo wa mtu uko kwenye uwezo wa azimio lake, na kazi yake iko kwenye uwezo wa nia yake, na mtu ni kwa lile azimio lake, na azimio bora ni lile azimio la juu zaidi.